Kwa vizuri.
Tunamshukuru Mungu tumeamka kama unavyotuona machampion. Tuko vizuri, tuko na morali. Station kama unavyoona imeripuka, taharuki kubwa, lakini yote kutokana na Yanga. Yanga naomba serikali iingilie kati katika hili kwa sababu hii taharuki inayoleta inaweza ikaleta uvunjifu wa amani.
Kwamba taharuki ipo kiupande gani?
Tunaona makundi watu tofauti tofauti, kila mtu anaongea hili. Nimekutana na Masatu leo anaongea hoja ya kipumbavu eti Yanga tunatumia madawa. Kwa maana ile level ashaiona kama hii level ya Yanga haiwezekani.
Kwamba wameshaanza kuleta chokochoko kwamba kwa ubora kwamba kuna kitu
Kabisa. Mimi nimeshangaa kabisa. Alafu unajiita mtu wa mpira eti Yanga inatumia madawa leo hii tena. Mlikuja na slogan ya uchawi mmeshindwa. Umenielewa bwana kwamba Yanga inatumia uchawi. Leo hii sasa hivi mnatuambia tunatumia madawa. Sasa tufanye lipi jamani ili mtukubali? Tufanye kitu gani ili mtukubali? Sasa hao ndio watu wa mpira wa Simba. Ndio maana nakwambia taharuki imeshakuwa kubwa hapa. Watu wamekaa kimagrupu. Hii yote Yanga.
Bana, sawa, umezungumzia kwa upande wa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo umetamatika, lakini Faisal Salum ni kama tunaweza kusema kwamba ana bahati mbaya na wananchi Young Africans. Pengine anapoanza kufunga goli pengine kuna mambo ambayo anayafanya ila ajue baadaye kinaenda kutokea nini. Pengine hii si mara moja wala mara mbili inawahi kumtokea sasa. Pengine Faisal na Yanga ni kama wana ugomvi fulani bado haujaisha, weke ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa.
Sio ugomvi, niseme ni discipline. Fei anashindwa kutuheshimu kwa sababu kwanza ni kijana wetu, tumemlea wenyewe, tumemkuza wenyewe. Sisi ndo tulomfanya kuwa Fei kama Fei. Lakini mara ya pili anafanya hii. Mwisho wa siku tunamuonyesha kwamba sisi ni wakubwa zako. Simeelewa bwana, alifanya kule Amani Stadium kama unakumbuka, alitufanyia hivi. Alafu akapiga uwanja mzima yani. Yaani kwamba wote tukome. Sijui umenielewa ndo maana yake. Ile ya juzi maana yake ilikuwa nini Kashumita? Alikuwa anakatika sijui na nini pale.
Jana.
Sasa Yanga unapomchokonoa ile ndo asali yake brother. Hapo sijakwambia umemwekea kombe mbele. Sasa nafikiri ana kitu cha kujifunza kwamba Yanga, kwa sababu hata mwishoni niliona kuna klipu yake moja ametukubali. Sasa kutukubali haitoshi peke yake, na heshima awe nayo. Bado kijana mdogo sana, afu career yake bado inaendelea. Unapo ivunjia heshima taasisi kubwa kama Yanga, unatafuta matatizo brother. Kwa hiyo tuliona jana mwisho wa siku tumeonyesha ukubwa wetu. Chuma 4 Azam kachukua.
Pengine sasa kwa namna mchezo ule wa jana ulivyocheza umekuwa ni tofauti sana na ule mchezo wa siku ya wananchi. Pengine kipi jana kimekufurahisha zaidi?
Nilifanya interview before, nilisema finali ya kesho itakuwa kama ya Zanzibar. Kesho dakika 90 tutaziamua. Kwa nini niliongea vile? Kwa sababu tuna aina ya wachezaji ambao wanaita matokeo, tuna quality player. Yaani jana sasa ndo quality imezungumza. Sijui umenielewa? Quality imefanyaje? Imezungumza. Nilikuwa namwambia jamaa pale, tuna wachezaji ambao wanaweza kaamua dakika 15 wafanyeje, second half wafanyeje, dakika 45 wafanyeje. Kwa hiyo quality ya jana bila shaka no doubt. Refa alikuwa fair, yani hakuna lawama sehemu yoyote, magoli yote yamefungwa kitaalamu na kifundi na wachezaji ambao wanaweza kuamua mechi wamefanya vile.
Wapinzani umewatazama, lakini nafasi ya ligi imebakia vile vile. Kuanzia nafasi ya kwanza hadi ya nne, msimamo umeendelea kuwa vile vile. Wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa kushika nafasi ya tatu. Kwa namna jicho uliochora, wapinzani wanakuja kuonyesha kitu ama ushindani katika ligi.
Simba kwangu mimi bado, kwa sababu nimwafuatilia jana ile mechi yao ya saa 8 ile. Yaani kuna vitu kitaalamu ukiviangalia, ukiangalia kishabiki utaongea kuongea, lakini ukiangalia kwa sababu gani? Angalia Yanga imepata nafasi 5, 3 ametia kambani. Hii ndio aina ya quality ya wachezaji ambao inatakiwa. Kosea nafasi moja, shinda moja. Umeelewa bwana? Kosa moja, shinda mbili. Angalia Mukwala jinsi alivyofanya. 3 times anaenda kwenye goli, mipira inamgonga. Mwangalie kile kijeba kile kimutare, kijeshi Mutare mnasema na miaka 22. Anakimbia tu. Mipira inamgonga gonga. Sasa unashangaa ndo aina ya wachezaji hao wanaenda kucompete kwenye Confederation. Ndo aina ambao wachezaji wanacompete kwenda kwenye ligi kweli. Kwa hiyo ukiangalia kitaalamu unaona kabisa kuna sehemu kuna tatizo. Combination bado haijafiti. Sio umeelewa? Ukiangalia kwa mmoja mmoja, labda yule beki wao nani yule? Kijiri. Kijiri nilikuwa naona kidogo anapanda anashuka. Umeona bwana? Anafuata kama nyao za Shadrack Boka. Umemwona alikuwa anafanya jana? Yaani ana press mpaka wachezaji unasababisha mtu anajifunga. Sio kitu kidogo. Sijui umeelewa. Kwa hiyo Simba bado kuna tatizo. Kukosa referee ile mechi ambayo nani walikuwa wanakula chuma kama hizi rafiki yangu ambazo tumemfanya jana. Honest tukiongea kimpira. Angalia goli alokosa Dube lilogonga mamba, angalia la Clement, umeona chuma 4 zilikuwa. Kwa hiyo referee kama angekuwa wa jana yule, nafikiri tungepata sasa level ya kutuheshimu zaidi.
Kwamba unakiri kwamba Simba aliingia kwenye mechi ya Yanga akiwa amepania?
Amekamia sana. Na ukifuatilia ile game, angalia wachezaji baada ya game walikuwaje.
Nafikiri hata kula yao kama tungewachunguza jinsi walivyolala ungeona kabisa. Sasa ukitaka kujua Yanga bora, angalia tumecheza mechi na Simba imekuwa vile. Alafu siku ngapi zimeenda mbele kabla ya finali? Si ilikuwa tarehe 8, si ndio? Finali tumecheza lini? Jana, si ndio? Ukihesabu ni siku ngapi hapo? Kwamba kama Yanga tungekuwa tuna uwezo mdogo, basi game ya jana tungekuwa tuko under performance. Lakini tumecheza game juzi tu hapo. Alafu angalia mziki aliopelekewa jana. Mtu ambaye ndo tunaweza kucompete naye kwenye ligi, amesajili vizuri na akafanywa vile. Ana wa Colombia na watu gani wameweka hela ya maana, lakini ubora umeongea.
Bwana ndugu yangu, tunaona baada ya mchezo kutamatika ni kama Engineer Hersi kamsamehe kijana akaenda kukumbatiana naye.
Hiyo ni tafsiri ya mtu mkubwa. Ukiwa mkubwa na mambo unayofanya ni ya kikubwa. Nataka niwakumbushe kidogo. Dar es Salaam Young Africans ni jitu moja kubwa sana, ndio maana tukatoa slogan. Tunasema wewe uogopi. Wewe uogopi ina tafsiri kubwa na napana. Sema watu walichukulia kama kibwagizo cha ubaya ubwela. Jana Yanga anataka kuakisi ule ukubwa wake. Tunampiga mtu anayeingia kwenye mfumo kutokana amekujaje. Ukija unapiga ngumi, tutakupiga kwa mfumo wa ngumi. Sasa Azam tulikuwa kwanza tuna deni lake. Wakati tuna masuala yetu na Mamelodi, tukachezesha vijana wakacheza anabafisi, Azam akatufunga uwanja wote. Tukamwahidi kwamba tunakwenda kukufunga, kukushikisha adabu. Ukiingia kwenye mfumo lazima uchukue. Hiyo haina doubt. Na kukumbusha kipindi cha kwanza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika kama ya 30, Pacome alikuwa anacheza kama beki wa kulia. Kama umeangalia ule mpira, alikuwa anacheza kama beki wa kulia. Hiyo yote ni kujaribu kutengeneza kwamba Yanga tunao uwezo kucheza mfumo wowote wakati wowote. Sisi wakubwa, timu kubwa, mambo makubwa, na inaweza kufanya maamuzi makubwa. Sasa hatuwezi kuwa tunashindana na mtoto kama Fei. Fei kutaka kumdhibitishia kwamba tunaweza tukamtumia mtu yoyote wakati wote. Tumetaka atakayesawazisha goli la Fei au naye ametoka Azam kama Fei alivyotoka Yanga. Tukamtuma Dube akamaliza shughuli.
Dube ya kuleta mambo mengi, lakini
Nafikiri umeona ilivyokuwa. Ilikuwa kama tuna exchange.
Yes.
Amechukua Fesali akatufunga goli, akaenda kukatakata viuno vya Kizanzibari. Basi tukamchukua Dube Prince, tukamwambia naomba malize kazi ile kusudi tufanye vice versa. Alafu tuanze kupiga boli. Wakaingia kwenye mfumo wakala chuma 4. Hiyo ndio maana halisi ya neno wewe uogopi. Sasa ligi inaenda kuanza. Watu wameshabadilisha kauli hapa, wanasema tunatumia nini? Tunatumia nini? Madawa.
Madawa, drugs sasa.
Sasa drugs tuongeza nguvu kwa sababu ile pumzi yetu haikati. Hata ungetaka tucheze dakika 120 Yanga tunakwenda. Sasa tuna wanaobaki kwenye bench ni kama waliokuwa uwanjani, anayetoka na anayeingia wanafanana. Kwa hiyo jamani, mkubali na nyinyi waandishi mjaribu kuwafafanulia watu, muwape airtime, muwaeleze kwamba Yanga ni jitu kubwa, tena kubwa kuliko kama rais wa nchi aliwahi kuingia kwenye media akatangaza tena live akasema, leo nimeamini kwamba Yanga ni timu kubwa.
Sahihi kabisa.
Wewe nani?
Mr. President.
Wewe nani? Mama amesema wewe ni mkubwa, wewe nani?